Lawama ambazo Mungu analaumiwa, tunalaumiwa sisi, kwa sababu sisi tumebadilishana na Mungu. Sisi tumeenda ndani kule madhabahuni pa Mungu, Mungu amekuja nje. Kwa hiyo kinachodhihirishwa ni Mungu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na mwanatheolojia Asaf Chibe, anasema mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa imani ya Yesu. Tunajifunza vitu vingi sana, lakini siku hizi kuna kitu ambacho kinarudishwa tena ni kuhusiana na kuchinja. Lakini sadaka ya kuchinja wanyama ilikuwepo tangu mwanzo. Mimi nataka nijue kwanza kuhusiana na sadaka ya kuchinjwa, bado ipo? Ilitoka wapi? Ikaishia wapi? Na bado ipo na inaendaje? Na ilikuwa na lengo gani hasa sadaka ya kuchinja wanyama?
Kitu cha kwanza hii inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Sadaka ya kuchinja.
Ehe, kwa sababu gani? Wakati mwanadamu alipotenda dhambi, kitu cha kwanza kilichotumika kumstiri, Mungu alichinja mwanakondoo.
Okay.
Sawa?
Mwanadamu wa kwanza Adamu wale na Hawa.
Ehe. Ili kuwastiri kwa dhambi yao, Mungu alimwaga damu.
Hii mpya sijaisikia hii.
Tutaisoma hapa katika kitabu cha Mwanzo. Sawa sawa? Lakini kitu cha pili ni kwamba kwa nini kumwaga damu? Sadaka ya kuchinja bado ipo. Ila kwa Wakristo sisi hatuhitaji tena kumchinja Kristo mara mbili, alitolewa mara moja. Na ndiyo maana hatuendi kumwomba Mungu mikono mitupu wa Kristo. Hatuendi na maneno matupu. Mkristo wa kweli anapoenda kumwomba Mungu huenda na damu ya Kristo. Hii yote tutaisoma. Sawa sawa? Moja, kwanza tuanze kusoma kwa nini damu.
Okay.
Sura ya 17 ya kitabu cha Mambo ya Walawi, tukianza na mstari wa 10. Mungu anasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni waketio kati yao atakaye kula damu na aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Sawa sawa? Mtu anayekula damu. Tuko pamoja?
Unamaanisha hata damu zile kama kisusio sijui nini ile tunawekaga ndani mle tunaitengeneza inalio.
Ndio maana hapo naona kama umeichukua damu na kuiandaa iwe chakula ni kosa. Kwa sababu gani? Mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili, sawa, u katika hiyo damu. Na ndio maana maiti huikuti na damu.
Okay.
Yaani mtu aliyekufa hana damu tena, kwa sababu uhai wa kitu upo katika damu. Na ndio maana sadaka yoyote haikubaliwi isipokuwa sadaka ya damu. Kwa sababu Mungu anataka imani yako ujioneshe kuwa umeutoa uhai wako kwake. Na ndio maana damu inamwagwa inapelekwa pale. Sawa sawa, na ndio maana nimesema tutaiweka sawa. Mstari wa 11 anaendelea kusema hapa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Mungu aliwapa damu hiyo ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu. Kwa hiyo pasipo damu hakuna kupatanishwa. Sawa sawa? Anamalizia kwa kusema kwani hiyo damu ifanyayo, kwani ni hiyo damu, angalia, ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Na ndio maana hata wale wanaoenda kwa waganga wakatumwa aidha kuku, ni kwamba inatafutwa ile damu. Kwa kuto kujua ile damu ni mahali pa nafsi zao. Sawa sawa? Sasa angalia hichi kitabu cha Walawi sura ya kwanza, namna Mungu anavyosema kwa habari ya sadaka ya kuteketezwa. Tuko pamoja? Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli uambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mume mkamilifu, ataleta mlangoni pa hema. Sasa angalia, anza kusikiliza. Ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele za Bwana. Kwa hiyo yule ng'ombe au yule kondoo angepelekwa mlangoni kwanza. Alafu yule ng'ombe angetazamwa na makuhani, wangemkagua. Huyu ng'ombe hana doa, Kwa sababu yule ng'ombe ni mahali pa nafsi yako. Na ndio maana watu wanapohubiriwa kutoa sadaka, kutoa zaka, watu hawajui kuwa wanajitoa wao wenyewe. Sasa, na ndio maana sadaka inatakiwa kuwa kitu kizuri, kitu ambacho moyo wako unakifurahia. Yaani kwamba hichi kinaweza kikatunza maisha yangu.
Okay. Sio kama vile tunavyoendelea kutoa sadaka nguo ambazo zimechoka kwa watoto yatima.
Hapana, yani hichi, na ndio maana yule ng'ombe, angalia hapa, yule ng'ombe angechukuliwa pale mlangoni, akaguliwe na makuhani kwanza. Je, anafaa? Au wewe mwenyewe tukikugawia huyu ng'ombe utafurahi? Sawa sawa.
Okay.
Baada ya kuwekwa pale mbele za Bwana, kisha huyo mtu sawa sawa ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Kwa hiyo yule ng'ombe wewe ungemwekea mikono yako juu yake na makuhani wanamchinja. Sasa kwa nini unaweka mikono yako juu yake? Uovu wako unaubebesha nini? Yule ng'ombe. Huu ndio uliokuwa utaratibu kwa Waisraeli. Na ndio maana tunasema hata leo hii sadaka ya kuteketezwa ya kuchinja bado ipo. Unaelewa nani ambaye wanadamu wamemtwika dhambi zao? Unamuelewa?
Okay. Naelewa kwamba ni Kristo Yesu.
Na ndio maana tunapoeleza watu namna Yesu alivyobeba dhambi zetu, tunaanzia huku.
Okay.
Kwamba yule ng'ombe na mbuzi waliokuwa wakitolewa hawa, yani walikuwa na kusudi.
Ndio.
Na ndio maana vile vitu vinaanzia hapa, Mambo ya Walawi hii sura ya kwanza. Tuko pamoja? Sasa anasema naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana, kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu hiyo damu. Ukumbuke namna tulivyozungumza kwa habari ya damu. Damu ni mwakilishi wa uhai wetu. Kwa hiyo damu ya yule mbuzi makuhani wangeichukua na kuipeleka wapi? Kule kwenye madhabahu ya Mungu. Kulikuwa na madhabahu mbili, ya kuteketeza na madhabahu ya uvumba kule ndani. Kwa hiyo ile damu, angalia, na kuinyunyuza damu yake kando kando katika madhabahu hiyo hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha atachukua sadaka ya kuteketezwa na kuikatakata vipande. Yaani hapa Mungu anazungumzia kutenganishwa kwa kiwiliwili na damu. Na ndio maana watu tunapotaka kuzungumza habari ya ubatizo ule wa roho na moto, huwa dhana inatoka hapa hapa. Namna gani roho na mwili vinavyotenganishwa, imani na matendo vinavyotenganishwa. Sawa sawa. Kwa hiyo kiwiliwili cha yule mnyama kingekatwakatwa na kuteketezwa juu ya madhabahu ya nje, damu ikapelekwa ndani, kuonesha namna gani wewe ulivyo tayari kutengana na matendo ya mwili wako na kuungana na lile kusudi la Mungu katika uhai wako. Sawa sawa. Kwa hiyo Kristo hakuna kitu kipya alichokileta, bali alikuja kutimiliza ndo haya haya. Tuko pamoja? Kwa hiyo hapa tunaanza kuona ule mwanga kwamba kuchinja kwanza kwa Waisraeli kulikuwa kwa njia ya wanyama. Sawa sawa. Sasa kuchinja kwetu sisi wa Kristo kumetokea wakati gani? Na ndio maana Yohana anapomuona Kristo anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yule yule ambaye tungeweka dhambi zetu juu yake, yule mwana kondoo hapa ambaye Waisraeli wangeungama dhambi zao juu ya yule mnyama, sawa sawa, ndo huyu huyu ambaye sisi wa Kristo tunaungama dhambi zetu juu yake. Sijui hapo unanielewa?
Hapo nakuelewa.
Kuna swali?
Hapana, tuendelee.
Okay. Sasa tunapokuja katika kitabu hichi cha Waebrania, katika kitabu cha Waebrania sura ya 7, tuko pamoja? Unaweza ukawa umefika.
Waebrania 7.
Nafikiri Waebrania sura ya 7. Okay. Waebrania
Waebrania 7 ngapi?
Tukianza hii sura ya 7 mstari wa 11.
Mstari wa 11 nasema basi.
Hapana.
Okay.
Nafikiri tunakusudia kutafuta hiyo damu ya Kristo. Basi katika hayo tunayo sura ya 8.
Ndiyo.
Kuhani mkuu wetu na ibada za kidunia. Sawa sawa?
Okay, mpatanishi.
Hapa anasema, anasema basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa vya dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Sawa? Hapa anasema lakini sasa angalieni, fanye vitu kwa mfano ule, Hii ni ile huduma waliokuwa wakifanya wapi? Hapa duniani, na namna walivyokuwa wakiitumia damu kuitoa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya upatanisho, na jinsi gani damu ya Yesu Kristo imekuwa, nafikiri itafuta hapo Waebrania, damu ya Yesu Kristo hapo, namna ambavyo imekuja kutumika. Okay. Na kabla hatujafika huko, sawa sawa, wakati tunaitafuta hiyo, kuna kitu kinaitwa madhabahu.
Waebrania 10:19.
10:19, okay. Hapa 10:19 anachosema, anasema kitu gani? Anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Sawa sawa? Maana yake nini? Kule tumeona walikuwa wakiingia patakatifu kwa damu ya nini? Ya wanyama.
Ya mnyama.
Lakini kwa sasa kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Akimaanisha kwa damu ya Yesu Kristo sasa dhambi zetu, kama ambavyo Waisraeli wangeweka dhambi juu ya yule mnyama na kuiteketeza, ndivyo Yesu Kristo amebeba dhambi zetu na kufa. Tuko pamoja? Na kufa. Sasa Waebrania walikuwa wakifanya hivyo kwa kujenga, kwa kuteketeza. Sasa kusudi la kuchinja lilikuwa ni lipi? Tuko pamoja? Kuna kitu kinatokea hapa. Ukisoma katika sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, unaweza ukawa umefika
Sura 12 kitabu cha Mwanzo.
kitabu cha Mwanzo.
Sawa.
Ibrahim alijenga madhabahu, tuko pamoja?
Ndio.
Anasema
Mwanzo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako.
Usianzie hapo, tunaenda juu ambapo Ibrahim alijenga madhabahu. Hapa mstari wa 7.
Okay.
Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Sasa kwa nini ili wachinje walijenga madhabahu? Sawa sawa.
Okay.
Na kwa nini wajenge madhabahu? Madhabahu kwa maana nyingine, lugha ya kawaida ya Kiswahili chepesi, madhabahu ni jiko. Tuko pamoja?
Madhabahu ni jiko.
Ni jiko, ila ni jiko la kiungu. Tuko pamoja? Sawa sawa. Kwa tafsiri, kama ambavyo unajua kazi ya jiko ni kazi gani? Kazi ya jiko ni kupika chakula ili kifae kwa nini? Yaani ni kupika vitu ili vifae kwa nini? Chakula. Tuko pamoja? Kwa hiyo madhabahu ilijengwa kwa jina la Mungu, ni kama jiko la kiungu. Sawa sawa? Na juu ya madhabahu hiyo wanyama wangeteketezwa. Tuko pamoja? Na madhabahu yetu wa Kristo ya kuchinja ndiye ule msalaba wa Kristo ndiyo madhabahu ya nini? Ya Wakristo. Kwa sababu katika madhabahu hii Ibrahim angechinja na kufanya ibada na kumwomba Mungu. Tuko pamoja? Na katika msalaba wa Kristo watu hufundishwa ondoleo la dhambi. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakati watu wangesimama katika ile madhabahu wakachinja, Mungu akawakubali. Leo hii madhabahu ya Wakristo ndio ule msalaba. Na sadaka inayotolewa ndiye Kristo mwenyewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo kile kitendo cha Kristo kuwa amesulubiwa msalabani, ile ndiyo madhabahu ya Wakristo na kile ndicho chakula cha Wakristo. Ndio maana sehemu nyingine Yesu Kristo amezungumza kwa yeye ni mkate wa nini? Wa uzima. Kwa sababu lile ndilo jiko la Mungu linalokuandaa wewe simulizi, ambaye kabla ya hapo ulikuwa hufai kwa ajili ya mambo ya Mungu, lakini sasa unafaa kwa ajili ya mambo ya Mungu kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo kuchinja kunaendelea, ila kwa Kristo kumehamia kwa habari ya nini? Ya imani. Sawa sawa? Na ndio maana hapa tuliposoma katika kitabu hichi cha Waebrania hii sura ya 10, hapa tuliposoma anasema tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani? Ya Yesu. Kwa sababu gani? Yeye alichinjwa mara moja.
Okay.
Kwa hiyo kuchinja ni kitu kinachoendelea, kwa sababu mtu yeyote anayeenda mbele za Mungu mikono mitupu anaenda kama nani? Sawa sawa. Kwa sababu Wayahudi waliagizwa cha kutoa, na sisi Wakristo tumeagizwa cha kutoa, ndiye Kristo mwenyewe.
Kwa kifupi sisi tunamchinja Kristo. Au inamaanisha nini? Tunaenda na damu ya Kristo.
Of course, hata kama ungesema tunamchinja, kwa sababu dhambi zetu ndizo zimefanya Yesu Kristo afe.
Okay.
Kwa sababu kama tulivyosoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, mtu angemchukua mnyama wake mwenyewe na kumwekea mikono na kumchinja mwenyewe. Kwa hiyo ili mwanadamu apate upatanisho, yeye mwenyewe kwa njia ya Kristo ameibeba hatia ya kwamba ndiye aliyemuua nani? Kristo. Sawa sawa. Ili damu yake iwe sehemu ya upatanisho wake.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo kuchinja kwa Wayahudi na Wakristo ni kitu yani Wayahudi ingawa siku hizi hawafanyi huduma hiyo na dini nyingi duniani hazifanyi huduma hiyo. Of course hata Wakristo huduma hiyo inafanywa kwa imani. Na ndio maana pale madhabahuni wanaposimama wahubiri, kama kuna mtu anasimama pale madhabahuni kwa neno lake, anaikosea heshima madhabahu ya Mungu.
Sawa, wakati tunaendelea, tutaendelea zaidi huko. Nataka nijue, nimeshajua sasa kuchinja hasa ni kwa sababu ya dhambi. Unachinja kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Sisi tunamfuata Kristo, yeye ndiye ametubebea dhambi zetu, kwa hiyo tumemtoa kafara yeye. Yeye ndiye amefanyika sadaka kwa ajili yetu. Sasa hii ya kuchinja ili nipate mali inaanzia wapi? Kwamba unachinja ili upate utajiri, unachinja ili labda ufanye kama zindiko ya nyumba yako, unachinja hii sasa inakuja kuanzia wapi?
Aisee, kiukweli hiyo mimi sijui.
Okay.
Lakini mimi naona ni mafundisho yale ambayo Paulo nilipokuwa anazungumza kuhusu huduma za karama, ni mafundisho ambayo yanajaribu kutuyumbisha yumbisha hivi. Sawa sawa?
Kwa hiyo maanake hata wale manabii waliochinja hakuna aliyechinja ili apate mali fulani.
Hapana.
Okay.
Hapana. Yaani kuchinja kulikuwa kwa ajili ya sadaka za shukrani, kuteketeza, za dhambi, za amani. Ndivyo vitu vilivyofanyika. Lakini kama kuna mtu anachinja,
Amani kati ya mtu na mtu au mimi na Mungu.
wewe na Mungu.
Okay. Kuchinja ni baina ya mimi na Mungu kwa kifupi.
Iko hivyo. Kwa sababu gani? Yaani angalia, kitendo cha kuchinja ni kitu ambacho kwanza akili ya mwanadamu haipaswi kukichukulia kuwa ni kitu cha kawaida. Kwa sababu kile unachochinja kinaenda ni dhamana yako wewe. Manake ni mahali pa kuchinjwa, yani ni mahali ambapo ungechinjwa wewe.
Okay.
Sasa huyu mtu anayemchinja mnyama ili apate mali, maana yake anataka afe ili ziishi mali. Sawa sawa? Kwa sababu Waisraeli walipotoa mnyama wa kuchinja wangetubu dhambi zao juu ya yule mnyama, ikionyesha kwamba huyu mnyama afe kwa ajili ya ukombozi wangu. Tuko pamoja? Lakini sasa tunapochinja kwa ajili ya kupata mali, simulizi, maana yake tunautoa uhai wetu kwa ajili ya mali. Au wewe upo tayari?
Hapana.
Yaani mali ziishi wewe ufe.
Okay.
Na ndio huduma inayofanyika kwa njia ya kiganga, kwa sababu unapoenda kutoa kitu, kile kitu alikupa Mungu. Sawa?
Okay.
Alikupa Mungu. Kwa hiyo yule mnyama unaenda kumtoa, maana yake wewe ni wa Mungu unayejipeleka kujikabidhi kwa mashetani. Sasa hiyo huduma inapokuja kanisani ituambie ina kusudi gani? Kwa sababu wewe umefanywa kuwa wa Mungu kwa njia ya Kristo. Ile sadaka uliyotoa na ile damu yako kupelekwa kule madhabahuni, maana yake yule aliyepelekwa kule ndani katika ile madhabahu ya ndani ndiye wewe. Sasa huyu mwingine unayetaka huku nje abaki anaishi ni nani?
Okay.
Na ndio maana katika Kristo, katika kuungana na Kristo, sisi tunakuwa sehemu ya Kristo. Na ndio maana Paulo, kama nilivyokusomea 6:17 wa Galatia, anachukua chapa za Kristo mwilini mwake. Sasa kinachoteswa ni nani? Ni Kristo ndani yetu. Na ndio maana hata hapa tunapotukanwa, tunaposemwa vibaya, ni kwa sababu tumekiri ukuu wa Mungu. Kwa hiyo zile shutuma za Mungu tunazibeba sisi. Na ndio maana sasa tumechukuliwa kuwa kama kondoo wa kufanyaje, wa kuchinjwa. Kwa hiyo lawama ambazo Mungu analaumiwa, tunalaumiwa sisi. Kwa sababu sisi tumebadilishana na Mungu. Sisi tumeenda ndani kule madhabahuni pa Mungu, Mungu amekuja nje. Kwa hiyo kinachodhihirishwa ni Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa kuishi duniani ni Mungu. Na ndio maana zile sadaka zilikusudia kuteketezwa kwa mwanadamu. Na ndio maana yule mnyama angeteketezwa, vile vipande vya nyama, na damu yake ikapelekwa hekaluni. Maana yake uhai wako simulizi umetunzwa kwa Mungu. Na ndio maana haya mambo ni magumu, Kwa sababu ya hali ya wanadamu tulionayo. Tunapenda kwamba tuinuliwe. Mwanadamu anapenda awe juu, lakini Mungu atamuinua mtu gani? Zaburi sura ya 15. Mungu atakayemuinua ni yule mwenye moyo uliopondeka. Mtu mwenye moyo uliopondeka. Sura ya 15.
Zaburi.
Nani atakayeketi pamoja na Mungu? Sawa sawa. Sasa Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake. Sawa sawa. Lakini sura ya 50 hii Zaburi iliandikwa na Asafu. Tuko pamoja? Hii sura ya 50 iliandikwa na Asafu. Sasa angalia kitu anachoandika. Baada ya Waisraeli kuwa wanachinja, sawa sawa, wanachinja wanyama, walifikiri hicho ndicho kitu Mungu anachofurahia. Watu wanachukua sadaka za udhalimu wanampelekea Mungu. Yaani mtu anadhulumu, anachukua pesa zile za dhuluma anampelekea nani? Mungu. Wanadhulumu wanyama wa watu wanampelekea nani? Mungu. Sasa Mungu anasema, Mungu Bwana anena hivi katika Zaburi ya 50. Anasema ameita nchi toka mwisho ya jua hata machweo yake. Yaani Mungu, unajua mashahidi wa hukumu yako simulizi kwanza ni wakati. Yaani wasifu wako nje ya uhai huu hausomi. Na kabla ya uhai huu wasifu wako hausomi. Wasifu wako upo ndani ya wakati huu. Sasa Mungu ili kukuhukumu wewe atauita wakati ulioishi. Ataita jua, ataita giza. Sawa? Ataita mawazo yako yote uliyokuwa nayo ili Mungu kukuhukumu vizuri. Ndipo Mungu anasema, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika. Mungu ameangaza kutokea katika hekalu lake takatifu Sayuni, Jerusalem pale kulipokuwa na hekalu lake. Sawa sawa? Anasema Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza, moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sana ikizunguka zunguka pande zote. Kwa hiyo kabla ya Mungu kutufikia inatangulia hukumu yake, yani ule moto. Na ndio maana kazi za wanadamu zitajaribiwa kwa nini? Kwa moto. Sasa kama wewe ulijenga kwa miti, unaweza kukuta kwamba nyumba yako haitasalia. Sawa sawa? Kwa hiyo anaendelea kusema ataziita mbingu zilizo juu na nchi, awahukumu watu wake. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sawa sawa. Watakatifu wa Mungu walifanya agano naye kwa dhabihu ambao ni sadaka. Sadaka ipi? Lazima damu ilimwagwa. Sasa ndipo anasema na mbuzi, anasema na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Yaani maisha yako yatatangaza haki ya Mungu kwamba wewe hukuishi maisha ya haki. Kwa hiyo Waisraeli wakawa wanachinja, lakini huku mioyoni mwao yani kilichotakiwa, yani kule kuchinja ilitakiwa watafakarishwe kinachofanyika. Na ndio maana hata kifo cha Yesu ni cha kututafakarisha. Kwa nini alikufa akafufuka? Sawa sawa. Kwa nini alikubali kufa? Kwa nini alikubali kubeba dhambi zetu? Hicho ndicho kitu kilichotakiwa kufanyaje? Kufikiriwa. Sasa nasema, sikieni enyi watu wangu nami nitanena. Mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako. Yaani Mungu anawaambia Waisraeli hata wakemea kwa sababu ya matoleo wanayomtolea, kwa sababu hayo yamehifadhiwa mbele zake daima. Kwa sababu Waisraeli walifikiri wanapotoa vile vitu wanampa Mungu chakula, wanamshibisha, wanamtajirisha Mungu. Si unajua? Ndivyo watu wengi, mfano hata leo hii katika swala la kudharau imani, watu wamefikiria kwamba wanawatajirisha nini wachungaji.
Ndiyo.
Sawa sawa. Lakini Mungu anasema kwa habari yake yeye hayawani, au mstari wa 10. Maana kila hayawani ni wangu, sawa sawa, na makundi juu ya milima ya elfu ni yangu, na wajua ndege wote wa milimani na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Maana yake nini? Mungu yeye hataki hivyo vitu. Watu wanapomtolea hivyo vitu Mungu havitaki, kwa sababu angekuwa na njaa. Tunashuhudia hata hawa ndege ni wa kwake na wanyama wa porini ni wa kwake, angechukua mmoja akala. Mungu anachotaka ni nini?
Anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Sasa nani anayemshukuru Mungu? Ni yule sasa katika zile dhabihu anayeelewa maana kile kifo cha Kristo, anayeelewa kifo cha Kristo kimelenga nini, upya wa maisha, kuishi kwa Mungu. Sasa pale uliponiambia wale wanaosema watu wachinje kwa ajili ya zindiko, hawa ni watu ambao hawana uhakika wa dhabihu ya Kristo kuwa ilikuja kuwapa amani. Na ndio maana nikakwambia kwamba hata kama waibuke manabii wa uongo 1000, Ukristo haudhuriki hata kidogo. Haudhuriki kwa sababu gani? Mkristo ni zaidi ya nguvu yoyote yenye ushindi unaojua hapa duniani. Sasa huyu anayetafuta zindiko hana imani na Kristo kuwa Kristo ndiye zindiko lake.
Anataka mambo yake yamwendee vizuri, namaanisha labda
Na ndiyo maana huyu mtu kama huamini kwamba Yesu Kristo ndiye jambo lako linalokwenda vizuri, kuna mambo mengine unatafuta ambayo yapo nje. Watu wanatakiwa kumtumikia Mungu katika hali walizonazo. Waanzie pale walipo, wamshukuru Mungu kuanzia kile walichonacho. Ndio maana hapa nasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Hii ni Zaburi ya 50. Sawa sawa? Umtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Sawa sawa? Anasema ndipo ukaniite nami siku za mateso yako nitafanyaje? Nitakuitikia. Kusudi la sadaka za kuchinjwa ni ili kumuondoa mwanadamu katika ubinadamu na kumpeleka katika hali ya kiungu, fikra mpya. Sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia manabii wote walichinja. Manabii wote walichinja. Tofauti na kuja kwa habari ya dini ya wenzetu Waislamu, ndio ambao hawana huduma ya kuchinja.
hawana huduma ya kuchinja.
Hawana huduma ya kuchinja.
Okay.
Mbona kama limekustua?
Sinajuaga wao ndo wanachinja,
Wanachinja vipi?
yaani wao ndo wanatoa hizo kafara, hizo sadaka za kuchinja.
Wana madhabahu?
Sijaelewa wao huwa wanafanya, lakini najua huwa wanafanya hivyo tu.
No, yani wao Waislamu wanasherekea kuchinjwa kule kulikotokea siku ile.
Ndio. Ndio.
Jue kati ya Wakristo na Waislamu katika Biblia na Koran, ile sadaka ya kuchinja ambayo wanaisherekea imetofautiana.
Ndio. Okay.
Katika Biblia Mungu alimtoa Isaka, ndiye alitakiwa achinjwe. Ile sura ya 22 kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Iangalie usome.
22 Mwanzo.
22 Mwanzo, nafikiri kitabu cha Mwanzo sura ya 22.
Sawa, anasema hivi. Ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Abraham akamwambia, "E Abraham," naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Okay, umeona kwetu sisi aliyetakiwa kuchinjwa ni nani? Ni Isaka. Lakini kwa wenzetu wanaeleza kwamba aliyetakiwa kuchinjwa ni nani? Ni Ishmaeli.
Okay.
Yule Ishmaeli.
Okay.
Sawa sawa? Sasa wakati kwetu ni Isaka aliyetakiwa kuchinjwa, kwao ni nani? Ni Ishmaeli. Sasa wanaposherehekea sikukuu ya kuchinjwa, yani hawaifanyi kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Ndiyo. Okay.
Ni kumbukumbu, yani ni tendo la kihistoria.
Okay. Kumbukumbu.
Na ndio maana zile nyama hazichinjwi katika madhabahu, zinachinjwa popote sehemu za kawaida, na zinaliwa na watu wote, watu wote.
Na wanakula. Okay.
Lakini hizi sadaka ambazo ni za kuteketezwa kwa Wayahudi na Wakristo, mfano, hakuna mtu ambaye hajabatizwa anayeruhusiwa kushiriki meza ya Bwana.
Okay.
Hakuna mtu ambaye si Mkristo anayeruhusiwa kushiriki nini? Meza ya Bwana. Lazima aingie agano na Kristo ndipo ashiriki nini? Ile karamu ya meza ya Bwana. Kwa hiyo kuchinjwa wanako kufanya ndugu zetu ni kumbukumbu la kihistoria.
Okay.
Lakini sisi ni kitu ambacho ni real kabisa. Na ndio maana Mkristo ambaye yupo kidhati katika habari ya imani ya Kristo hana masihala anapoishi katika maisha yake ya Kikristo.
Okay.
Kwa sababu ni tokeo la kupoteza uhai, kubadilishana uhai, aishi Mungu nife mimi. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo Isaka alipotakiwa kuchinjwa Ndipo hapa Mungu akaiona imani yake. Kusudi lilikuwa kuondoa uhai wa Isaka. Mungu akaiona imani yake. Ndipo hapa 22 anasema Isaka mwenyewe akamuuliza hapa mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshee kijana wako mkono wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, natazama kando, natazama kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Kwa hiyo mkombozi wa kwanza wa Isaka anaanza kuonekana hapa. Yule kondoo amenasa kwenye kichaka, afe badala ya Isaka.
Afe badala ya Isaka.
Ndilo tukio la Wakristo. Sawa sawa. Na ndiyo maana hapa juu Isaka, Ibrahimu hii sehemu akaitaje? Ibrahimu akapaita mahali hapo Adonai Yire, kama watu wasemavyo hata leo, kama mlima, anasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Manake sadaka, yani mkombozi alipatikana pahali pa Isaka, ndio yule mwana kondoo aliyechinjwa. Kwa hiyo yule anaendelea kuja katika Kristo. Paulo anaeleza sana katika nyaraka zake. Kwa hiyo kuchinja ambako leo hii kunaanza kuhubiriwa si kule kwa Kikristo, ni kule kwa kustawisha asili ya mwanadamu. Yaani mambo yako yaende vizuri, usipitie changamoto. Lakini jiulize, juzi nilimwambia mtu mmoja kwamba pesa inaweza kukusaidia kufika pale unapotaka, lakini haiwezi kukuepusha na jambo lolote katika maisha.
Okay.
Kwa hiyo ukipata mali kwa sababu ya nguvu zozote za kwako, ile mali haitaweza kukuepusha na mambo ya msingi ya kibinadamu. Na ndio maana wanafalsafa kilichokuwa kinawatesa sio utajiri wala sio afya, lakini kusudi la kuishi kwao. Kwa nini tupo? Sawa sawa. Kwa hiyo wanahangaika kwamba mimi nipo, lakini sababu ya kuwepo kwangu ni ipi na nakwenda wapi? Pesa inaweza kujibu swali hilo?
Hapana.
Vyeo?
Hapana.
Yaani hata afya yako haiwezi kujibu swali hilo, isipokuwa swali hilo linaweza kujibiwa na ukweli peke yake. Kwa nini upo? Kwa hiyo sadaka zinazohubiriwa leo hii za kuchinja, of course watu waangalie, yaani na ndio maana nimesema vyote hivyo havimdhuru Kristo, ila vinaweza kudhuru fikra za watu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nafikiri kwa hapo, kwa habari ya kuchinja kunaendelea, ila kwetu sisi ni imani.
Tunachinja kiimani, sio sasa hivi tukachinje tena.
Yesu Kristo huwezi kumchinja mara mbili.
Okay.
Na ndio maana ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mfano, ukianza katika hii habari ya Zaburi ya 110, unaweza kusoma.
Zaburi 110. Ndio. Mstari wa ngapi?
Ukisoma mstari wa 4.
Zaburi 110 mstari wa 4.
Ukianza mstari wa kwanza anasema hivi: neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Ndio.
Baada ya mahangaiko ya Kristo ya kuidhihirisha imani yake kwa Mungu hapa duniani, Mungu anampa haki ya kukaa juu ya kiti cha nini?
Cha kuume.
Mkono wa kuume wake, ili awaweke adui zake chini ya miguu yake. Mstari wa 4, Bwana ameapa hata gaili ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Tuko pamoja? Ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18, nenda 14 mstari wa 18, Ibrahim naye alitoa zaka kwa huyo Melkizedeki.
Ndio. Mwanzo
Na ndio
14 18. 18 anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
14 18. Ushanipata? Na ndio maana hata ndugu zangu Waislamu wanawaambia, angalia hata Ibrahimu anamuomba Mungu na anatoa sadaka zake kupitia nani? Kuhani huyu wa Mungu Melkizedeki.
Okay.
Sawa sawa? Anatoa sadaka zake na huyu kuhani anamletea mkate na divai. Na sisi wa Kristo tumeletewa kwa njia ya Kristo nini? Mkate na divai kwa ajili ya uzima. Ile meza ya Bwana, si ndio? Kwa hiyo Yesu Kristo anapewa hadhi ya kuwa kuhani kwa mfano wa nani? Wa huyu Melkizedeki. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa hiyo huyu Melkizedeki anaendeleza ule ukuhani.
Sasa Yesu Kristo alichinjwa mara moja, hawezi kuchinjwa mara mbili tena. Na ndio maana imani yetu lakini inapaswa kuwa, na ndio maana mtu anayeamini leo anakuwa kama aliyezaliwa leo, anakuwa kama ambaye Yesu amemfia leo. Sawa sawa. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Ibrania, nafikiri sehemu nimeisahau, lakini anazungumza kwamba hao makuhani wa kwanza walikuwa wakitoa sadaka kila siku,
Okay.
kuonesha kwamba ile sadaka ya wanyama haiwezi kuondoa hatia ya dhamiri. Sawa sawa? Hatia ya dhamiri, lakini kwa njia ya Yesu Kristo dhamiri zetu zimekuwa safi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuchinjwa kunaendelea, lakini kwa njia ya Kristo, kwa imani. Kwa hiyo watu wasitazamie kuchinjwa kwingine tena. Sawa sawa? Upo naitafuta kwa habari ya kuchinja?
Kwa habari ya kuchinja hiyo ni naona ni upande wa Ezra.
Waibrania, sio kwa Ezra.
Okay. Kila siku alitoa sadaka za kuteketezwa zilizohitajika kwa ajili ya siku hiyo.
Ehe, au alitoa kila siku, lakini sisi sadaka ni hii moja, Yesu Kristo. Na ndio maana huku anaelezea kwamba sisi ametufanya kuwa ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme, watu wa taifa la Mungu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza nafikiri ule mstari wa 6 kitu hicho.
Okay.
Ametutoa kuwa taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa taifa la Mungu. Tuko pamoja?
Ndio.
Akionyesha kwamba swala la toleo la haki linatolewa mara hii mara moja. Na wewe simulizi kutoka hapo na kuwa mtu wa Mungu ni tendo la mara moja, ila litabaki linaishi ndani yako. Tuko pamoja?
Ndio.
Yeah.
Sawa. Kuna lolote la kumalizia juu ya sadaka?
Nafikiri ninachoweza kuzungumza ni kwamba kama nilivyozungumza, kinachofanya watu kupotea sio manabii wa uongo wala sio mafundisho ya uongo, ni kukosekana kwa mafundisho ya ukweli.
Okay. Watu wanageuza geuza maneno wanamaliza.
Yaani wale wanaogeuza wana nia zao za ndani.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Lakini kama tungekuwa na watu ambao wana ile nia ya Kristo ndani, wanapotea ambao kweli wamestahili kupotea.
Okay.
Kwa sababu mtu ambaye, angalia, mtu ambaye anamtamani Mungu ashapita upeo wa kutamani vitu. Kwa hiyo hawa wengi wengi wanapotezwa kwa sababu bado wanatamani vitu. Kwa hiyo kwa sababu bado wao ni wachanga katika kutamani vitu, wanapewa vile vitu. Lakini huyu mtu ambaye anamtafuta Mungu huenda kwanza ni tajiri, ana pesa, lakini katika zile pesa anajiuliza sasa kazi gani? Kwa hiyo mtu mwenye mali huwezi kumwambia pokea mali. Mtu mwenye afya yake huwezi kumwambia pokea afya. Mtu mwenye cheo huwezi kumwambia pokea cheo. Badala yake anakwambia mimi ni nani? Kwa hiyo watu ambao wanamtaka Mungu ni watu ambao wamevuka tamaa za kutamani vitu. Wanamtamani Mungu. Ndio maana hawapotezwi na mtu yeyote. Mungu hapatikani katika vitu. Na ndio maana ukisoma katika wasifu wa Mtakatifu Agostino, wakati akimwomba Mungu, anamwomba Mungu msamaha kwamba nilikutafuta katika vitu, kumbe hivyo vitu niliviumba kwa ajili yangu. Sawa sawa? Yaani Mtakatifu Agostino anasema nilitafuta heshima katika vitu, kumbe hivyo vitu niliviumba kwa ajili yangu. Nilikuwa nje nikikutafuta, kumbe wewe upo ndani ukinitafuta. Mungu wangu nisamehe, kumbe upo ndani yangu. Sawa sawa? Mtakatifu Agostino ndiye mtu ambaye ameleta sala ambazo zinaonyesha kwamba Mungu ni yule ambaye yupo ndani yako na mahitaji yako yapo ndani yako, isipokuwa wewe tu hujajua kwamba wewe una kila kitu ndani yako. Kwa kitu cha kusema, Yuda anaandika katika kitabu cha Yuda ni sura 1 mstari wa 3. Anaweza kusema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kwa hiyo watu wasishindanie vitu, waishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Mstari wa 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mwenyezi na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nasema kuna kitu kimoja, nasema mstari wa 5, tena napenda kuwakumbusha. Sasa hii ndio sehemu ya hatari sana.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Umenielewa hapo?
Ndio.
Umeelewa nini hapo?
Yaani kuna watu wanaokolewa, wale ambao hawaamini baada ya kuokolewa waliangamizwa.
Ndio. Kwa hiyo kuna watu hata sasa hivi Mungu anawatendea miujiza mingi. Sawa? Au hata ambao wanathubutu kuchinja kwa jina la Yesu. Yaani wanatiwa ujasiri na manabii wanachinja kwa jina la Yesu ili wapate zindiko. Sasa angalia, Mungu akisha kuwaokoa watu wake katika nchi ya Misri, baadaye aliwaua wale wasioamini. Kusudi la Mungu ni wote tuamini, tumwamini yeye. Na ndio maana anasema tuishindanie hiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kwa sababu hiyo imani ndicho kitu kitakachotufanya sisi tuokoke, sio vile ambavyo tunafanyiwa sisi. Sawa sawa? Kwa hiyo kuchinja lazima mtu aendelee kusulubisha asili yake. Kitabu nafikiri angalia wa kitabu cha Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili
sura ya 7 nafikiri, ngoja tuangalie kama ni sura ya 5 mstari wa 7 nafikiri.
sura 5 mstari wa 7 unasema, maana tuenenda kwa imani si kwa kuona.
Ngoja niangalie kama ni okay, 7. Nasema kuna habari anazungumza tukiwa na ahadi za kufanywa wapya namna hiyo. Hii sehemu nimeisahau. Sawa? Anazungumza tukiwa na ahadi ya kufanywa upya tuvue vitu vyote. Tukiwa na ahadi, yani tuna ahadi. Paulo Simeoni wano anasema, ngoja tuangalie kama ni ya kwanza. Sio hapo.
Tukiwa na ahadi ya kufanywa upya.
Umepata? Hiyo ni Kiswahili cha kisasa nafikiri itapatikana hivyo. Kwa hiyo Paulo anazungumza kwamba tukiwa na ahadi ya kufanywa upya, sawa sawa? Tukiwa na ahadi, tujaribu kuvua vitu vyote vinavyoonekana kuwa ni kikwazo. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuchinja ambako kunatakiwa kufanywa ni kwa kule kusulubisha tamaa zetu. Sawa sawa? Nafikiri kama tutaipata sawa, na kama tusipoipata nafikiri hayo yanatosha.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Bas, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.